Kwa mujibu wa katiba kufikia sasa, bunge na wabunge wanafuata mchakato wanafuata kikatiba katika kutekeleza lile ambalo wanataka kutekeleza.
Basi katiba yampa mbunge yeyote uhuru wa ikiwa ataweza kupata zaidi ya wabunge 117 kuweza kuweka ule mswada bungeni, basi ile imetimika.
Okay.
Spika ama clerk wameangalia na wamekubaliana kwamba ashatimiza threshold ya katiba. Tatu, bunge limepata yale mambo na yametumwa na kusikizwa, motion ishakuwa tabled, sawa. Nne, ile motion imetumwa kwa business committee na maagizo yametoka kutoka spika kwamba kuna yale ambayo yatatekelezwa kuanzia siku ya Ijumaa na kuendelea mbele. Hayo yote ni kikatiba. Masuala mazito ambayo yako pale ni kwamba sababu ambazo zinazowekwa ili kumwondoa Gachagua zinajulikana na sheria ambayo inaitwa katiba, ndiyo zinajulikana. Tatu, zinajulikana lakini zimefika kima threshold, sababu katika kesi ya Sonko ile iliyoenda Supreme Court na kesi ya yule ambaye former governor wa Embu, kulikuwa na threshold ambayo lazima ifikiwe, sababu bunge ni mambo ya kisiasa. Lakini iwapo kama yule Kawira wa Meru, bunge lilipomaliza Senate, mambo yale yaliweza kwenda bungeni, mahakamani. Mahakama mpaka sasa imemweka yeye kama gavana, sababu lazima ile threshold, constitutional threshold iweze kufikiwa. Je, maswala ambayo wanasema Gachagua amefanya, kuna ushahidi wa kutosha mbele ya mahakama? Sasa kuna ushahidi wa kutosha mbele ya bunge, sababu wabunge 291 wameweka sahihi. Lakini je, itakapofika Supreme Court ile itakubalika kwamba ni threshold ya kutosha? Mimi kwangu kama wakili naambia Wakenya hivi kwamba bunge iwapo itamuondoa Gachagua, yale mashtaka 11 yaliyowekwa pale yote, karibu yote ni hot air. Sioni kwamba yatafikia threshold, sababu kumbuka, adhabu ya impeachment, mtu anapokuwa impeached huwezi kuwa na nafasi ya kushiriki katika uongozi wa masuala ya public service kwa maisha yako. Kwa hivyo ni adhabu ambayo ni kali zaidi. Tulikuwa na adhabu ya kifo kwa ule ambaye ameua, hiyo sasa imeondolewa, unaweza pata hata mwezi moja, miaka 3. Adhabu ya impeachment, hakuna mahali ambapo utaweza kufanya kazi tena. Kwa hivyo mahakama inachunguza vikali zaidi kuona kwamba kweli zile tuhuma ambazo zimeletwa bungeni zimeletwa kisiasa ama zimeletwa kwa sababu kuna makosa yaliyofanyika.
Maana kwamba kwa hivi sasa bunge linapaswa kujadili, sio? Nafikiri yule mbunge kama nilielewa sawa ni kwamba sasa yule mbunge anafaa kuja kuprove kwamba yale mashtaka yake, mfano unaposema kwamba ni mfisadi, utapewa nafasi ya kuja kuthibitisha ni mfisadi bungeni, sio?
Kabisa. Lazima, na utakuja na washahidi, utakuja na stakabadhi, utakuja na washahidi. Kisha Gachagua na mawakili wake wataweza kuuliza maswali. Kwa mfano, unaposema tu huyu anazungumza lugha ya Kikuyu, lazima uonyeshe ni sheria ipi inayomzuia Gachagua kuzungumza kwa Kikuyu, lakini namkubalia Rais Ruto kuzungumza kwa Kikalenjin. Kwa hivyo hayo ndio maswali yatakayofika pale. Unaposema kwamba Gachagua aliweza kumlaani hakimu, utaulizwa kwamba ni haki ya katiba kipengele cha 33 kuzungumza. Haki ya mtu inazuiliwa ya kuzungumza kwa sababu yeye ni naibu wa rais. Tatu, unaposema kwamba yeye ameweza kuleta ethnic conflict, utaulizwa swali, ni makosa yapi yale yashaenda kwa national cohesion? Kuna complainant yako pale.
Na ile ethnic profiling, kwa mfano wanavyosema kwamba yeye alikuwa anasema serikali ya Kenya ni shareholding, swala ambalo utaangalia katiba kipengele cha 147 ambacho kinamteua, kinaleta nafasi ya naibu wa rais. Naibu wa rais hana kazi yoyote. Wakenya hawakumpa naibu wa rais kazi yoyote. Yeye anateuliwa na anapewa delegated duties na rais. Je, Gachagua aliweza kuwateua wale mawaziri? Hapana. Pili, Gachagua kuna manaibu wale makatibu 57 people walichaguliwa kama principal secretaries. Ni Gachagua aliwachagua? Hakuna hata mmoja. Signature ya Gachagua haimo kwenye mtu yeyote wa serikali ambaye ameteuliwa. Kwa hivyo ikiwa blame itakuwa, basi itamrudia rais, sababu yeye ndiye anayeteua, appointing authority inakwanga ni rais. Pili, ikiwa mambo yalienda sege mnege, that buck stops kwa rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hayo ndio maswali watakaouliza wale ambao ni mawakili ambao watamtetea rais. Ukumbuke kwamba kuna kosa linalosema kwamba amerundika fedha ama mali kwa kiasi ambacho hakionekani kama ni ndani ya mshahara wake. Swali ambalo nakuuliza, mawaziri walipofutwa kazi, wapya wakateuliwa, wote walirudi bungeni. Kati ya wale mawaziri wote ilisemekana kwamba na walikubali kwamba mali yao yameongezeka zaidi ya mara 10, mara 100. Bado walipitishwa na lile bunge. Kwa hivyo kitu ambacho kinaonekana wazi ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa na sera ya kuiba kutoka kwa Wakenya, sababu sio Gachagua, sio mawaziri, yale yote. Kuna tokeo ambalo nimeliangalia juzi. Duncan Mungatana ameweza kuleta censure motion against Gachagua kule Senate. Maanzo ameleta na yeye censure motion kule kwenye Senate. Sasa Gachagua ashapigwa. Je, Gachagua na yeye akileta evidence ya kuonyesha kwamba rais amerundika mali na watoto wake hivi, mawaziri wameiba hivi, basi huenda ikakuwa ni sarakasi ya ajabu. Ni serikali ambayo wengi watasema kwamba zamani kulikuwa vitimbi, lakini sasa vitimbi vyenyewe watu watajua ukweli nini kimekuwa kikitendeka. Kumbuka Kasarani wakiapishwa walisema kwamba walipata sijui hela tatu. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa washaepa na pesa zote. Sasa tumeambiwa watu wamerundika mabilioni. Huyu ni mmoja. Je, Gachagua akileta na yeye dosia ya kueleza wizi wa ofisi zingine za serikali, nini huenda kikatosheka? Ajabu ni kwamba nilipoangalia Ateya jana, nimeona jambo ambalo kidogo nimeanza kuhisia kwamba tuko kwenye hali ya hatari kama taifa. Wabunge wote walikuwa wanaomba Inspector General of Police aweze kumlinda rais. Kuna hatari kwa maisha ya rais.
Hata wao walisema walindwe.
Wao wenyewe wanasema kuna hatari ya maisha yao. Kumaanisha nini? Kumaanisha nini? Je, taifa hili liko kwenye ile inaitwa state of emergency? Ni nini hiki ambacho wao wanajua wanasema walindwe? Wao wanataka walindwe. Nani atalinda Wakenya milioni 55? Sisi tumeachwa, Ateya mimi na wewe tutajilinda hapa. Kwa hivyo masuala ibuka yameanza kutokea ambayo huenda taifa ile ambayo inaitwa national security huenda ikakuwa katika hali ya hatari. Kwa faida ya nani?
Mkenya atahitaji kufanya nini? Nilikuwa nauliza, atahitajika kwenda kwenye kikao, kutakuwa na komiti ambayo ipo, ni email watatuma, ni itakuwaje kwa public participation?
Public participation ambayo inapatikana kwenye kipengele cha 10 cha katiba inalazimu Maamuzi yoyote ya serikali ya public lazima wananchi wahusishwe. Saizi hakuna impeachment law ya president and deputy president. Ile iko ni Senate walipitisha ya counties. Zamani ma deputy governors na magavana walikuwa impeached, wakienda kotini wanauliza, mimi there was no public participation. Basi kesi moja ya Wajir ya governor ikasema kwamba lazima kuwe na public participation. Jana speaker amesema kuna public participation. Swali ambalo masuala ya sheria yanayoibuka, kwanza, watu wamepewa hiyo impeachment motion, sababu Wakenya wote wanahitajika kupata document ile motion iliwekwa pale bado. Pili, wamesema zile public participation zitakuwa counties 47. Gachagua alipigiwa kura kutoka kila polling station, kila polling station, kila ward, kila constituency, kila county ilipigia yeye. Kwa hivyo public participation unapoichukua pale Nyamira kwa CDF Hall ambayo inapatikana West Mugirango constituency, wale ambao ni Wakenya wote wamehusishwa. Hili swala huenda likaenda bunge kotini, na ndio maana nimekwambia hii huenda ikaflop kwa public participation is a legal question, na naona Gachagua akisurvive out of that. Namba mbili, ule muda uliotolewa, maamuzi yale yalitolewa jana. Jana ni Jumanne, leo ni Jumatano. Watu wanaenda public participation Friday. Siku moja, nani amesoma hiyo document? Nani amejua yale yaliyomo? Kwa hivyo ile time is unreasonable ya ile mambo wamefanya pale. Tatu, ukiona pale after public participation Friday, mswada unaletwa Jumanne. Kamati ile ya kuangalia public participation recommendation na memoranda zitasomwa lini na zikuwe analyzed? Wenyewe wanatakikana kuambiwa sababu za kukataliwa ama za kukubaliwa maoni yao. Kwa hivyo ule muda umekimbizwa kisiasa na mambo huenda yakakuwa mabaya wakati ambapo ile kesi itafika pale. Hiyo ni sababu moja ambayo mi naona hii impeachment itaanguka. Sababu ya pili, ukiangalia wale walioweka signature, wengi already watatoroka. Watu kama Ndindi Nyoro hawakuweka signature. Watu kama Babu Owino hawakuweka signature. Sababu gani? Wakati ambapo itafaulu, lazima kutakuwa within 14 days rais atamteua naibu mpya. Je, ni watu wangapi wanategea ile nafasi? Wakenya wanaangalia hierarchy vile inakuja kutoka juu ni rais, namba 2 Gachagua, nani watatu? Prime Cabinet Secretary. Watu kutoka Western Kenya wanatarajia kwamba iwapo atatolewa Gachagua, Musalia atapata ile kazi. Watu kutoka Mount Kenya already imeonekana kama Kindiki huenda akapata ile kazi. Ndio maana pengine Nyoro amesema kama ni Kindiki anapata hii kazi, basi mimi nitabaki na Gachagua. Watu wa Musalia watasema kwamba iwapo ni Kindiki atapewa ile kazi, Waluhya wote watakataa kumpigia kura aondoke ili nafasi Kindiki aipate. Watu wa Mount Kenya wako mara mbili. Kuna gema ya Nyeri, Kiambu na Murang'a, na kuna East ya Meru na Tharaka. Kindiki anatoka Tharaka, kale kasehemu kadogo kawa Meru. Je, hawa wengine wakisema hapana, hiki ni kiti chetu, lazima tukihifadhi, wamuokoe yule ambaye ni Gachagua. Tatu, kuna shida za kikabila. Kumbuka kwamba wakati moja wale ambao ni Mount Kenya wanasema hii ni kiti yao, hii ni mlima. Je, nani atapiga kura ambaye amezaliwa na kutoka kwa mlima apige kura kinyume na mlima, atarudi wapi? Huenda wakaogopa na wakarudi. Mwisho, hii sarakasi Tuliiona wakati ambapo finance bill ilikuwepo, wote walipewa instructions kutoka State House na wakafurahi, wakapitisha ile finance bill. Gen Z wakatokea. Ilipofika kwa rais, rais aliwaruka. Wengine mpaka saizi hawajaienda kwa constituency yao. Jana tumewaona wakipiga mayowe bungeni vile walivyopiga wakati ambapo wakipitisha ile ambayo inaitwa nini, finance bill. Kilipoumana State House, waliachwa peke yake. Sauti ya rais hatujaisikia. Je, rais anangojea akiona dalili ya Kenya aruke tena awaache mataani? Huenda ikafanyika hivyo hivi kwamba rais atoka aseme hii mambo, sisi tulichaguliwa kufanyia Wakenya kazi, hatukuchaguliwa kung'ang'ana na kuondoana vitini. Kwa hivyo sauti ya rais haionekani. Atakurudi kwa rais kutoka ng'ambo kulikuwa hata hakujulikani rais wa taifa ako wapi, apeane mwelekeo ule. Ukiangalia tena, iwapo watafaulu, Gachagua amepata constituency ambazo hazikuwa zake. Imesemekana yeye ndiye alifund Gen Z. Sasa constituency ya vote ya Gen Z ameipata yote yeye, sababu Gen Z walikuwa na civil society. Kwa hivyo watu wa civil society wote watamwangukia Gachagua. Mlima utakuwa nyuma ya Gachagua. Wale ambao walitarajia kupata nafasi hawakupata nafasi, sababu whether Kindiki atapewa, watarudi kwa Gachagua. Je, iwapo Gachagua atafaulu, nini itafanyika? If this impeachment falls, Ateya, I'll tell you for free, another cabinet dissolve itafanyika, sababu hii ni bigger kuliko finance bill. Casualty ya finance bill, cabinet ilivunjwa. Leo hii Gachagua akisurvive, nani atasimamisha Gachagua? Itakuwa ni vita katika State House, itakuwa ni vita katika presidency, na nani ataumia? Ni Mkenya ule ambaye ananisikiza saizi ya kwamba it is unnecessary.
Ikiwa wewe unasema hivyo kwamba rais afike mahali aseme mimi tulichaguliwa na Gachagua na huyu ni ndugu yangu, wacheni tufanye kazi mpaka 2027, nyinyi mtaamua, Wakenya wataamua vingine, nani mwingine pengine atakuwa deputy. Atamuokoa kwa misingi ipi? Maanake finance bill ilipelekwa State House yeye kusaini. Kuna mahala ambapo if all goes kwamba bunge limetoboa kumimpeach na kila kitu, kuna mahali rais anafaa kusaini kiasi kwamba anaweza akakataa.
Rais bado ni mwanasiasa. Waliokuwa bungeni wakipiga tarumbeta wale ni wanasiasa wake. Impeachment inaweza kufa, wanaweza ipiga kwa kutoipigia kura, wanaweza kataa kwenda bungeni ili ile ambayo inaitwa quorum isikuwepo. Kwa hivyo uwezo wa rais huwezi udharau. Gachagua mwenyewe amesema kwamba rais, ikiwa kuna mswada wa impeachment utakuja bunge, basi lazima ni wewe umeusukuma pale. Iwapo Gachagua atambwaga Ruto, nini huenda kikatendeka? Hayo ni masuala mazito. Iwapo mahakamani, kesi itakapokwenda mahakama, mahakama ipate kwamba hakuna makosa yaliyothibitishwa Gachagua kuondolewa, imrudishe kazini, nini kitafanyika? Tatu, kuna wale watu wa ODM wale ambao wameingia juzi katika serikali, kuna mgawanyiko, akina Babu Owino na timu nyingine. Je, nini kitatokea kwenye yale mazao? Kumbuka Wakenya, swala ambalo Ateya aliniuliza, taratibu zipi zinafuata? Bunge litakutana Jumanne, litasikiza na kupitisha uamuzi. Kabla ya siku mbili, ile decision itatumwa Senate. Senate ndio mahakama ya kufanya trial, sio bunge. Hatujaona Senate wale 45 elected senators Opinion yao iko wapi? Watu wameona 291, hili ni bunge la taifa ambalo halina uhusiano wowote na impeachment ya Gachagua. Pahali Moi watu walikuwa wanasema Kasarani ndio ilikuwa kichinjio cha wanasiasa wakati wa Moi. Sasa kichinjio cha Gachagua sio katika bunge la kitaifa, ni Senate. Senate ni watu 67. Wanaopiga kura ni elected members of the Senate 47. What is going to happen in the Senate?
Is it 50 plus 1?
It must be two-thirds.
Hakuna? 2/3 pia huko.
Two-thirds in the Senate. Je, hao ni wachache.
Na hao ni wachache.
Ikiwa watakataa na waseme, kwanza kuna vita kati ya Senate na Parliament. Senate inadharau, Parliament huwa inadharau Senate. Masuala yao, ikiwa Senate watasema we now must show sisi we are the upper house, wakatae mambo ya Parliament, Rais William Ruto atakuwa wapi? Taifa la Kenya litakuwa wapi?
Tayari kumekuwa na jaribio kwa upande wa wanaharakati wa upande wa Gachagua. Kabla ya hapa tumeona wakijaribu kwenda mahakamani sana.
Mimi mwenyewe nilienda.
Sababu ilikuwa gani? Kwa sababu kama tunajua kwamba kuna nafasi baada ya kwa mfano impeachment motion yenyewe kupita, kuna nafasi ya kwenda hata anaweza akaappeal mahakamani, lakini mahakama hizi zote tayari zimesema wacha process iendelee, wacha process iendelee. Kipi kinakufanya kuona kwamba bado pengine hiyo kesi itawasilishwa huko juu na huende ikawa tofauti? Maanake tayari kumekuwa na jaribio.
Kesi karibu nne zimefailiwa. Moja mimi nimefile kesi ya sheria mtaani na Shadrack Wamboi, wale civil society. Ile kesi inakuja tarehe 9.
Bado okay.
Tarehe 9 Gachagua impeachment ndio inaanza, haijafika Senate. Kesi zile zote zitasikizwa kabla ya tarehe kufika pale.
Okay.
Maswala ambayo yameulizwa pale, kwa mfano ile kesi ya wanaharakati tumeuliza swala moja, wale speakers, speaker wa National Assembly na deputy wake wameonekana kusema kwamba watamuondoa Gachagua. Je, Gachagua atapata fair hearing mbele ya wale washasema watamuondoa? Kumbuka, ukiangalia Senate imenyamaza tuli, haujasikia sauti ya Senate, haujasikia wanasema nini, na wao ndio watasikiza hii kesi. Kwa hivyo kesi bado ziko, na najua leo kutoka maamuzi ya spika, kesi zingine zitaenda mahakamani, kwa sababu ile public participation nimekwambia hai make sense kulingana na zile nilizosema, watu wataelekea mahakamani. Already nikiwa hapa nimetumiwa simu kwamba wananingojea tuweze kwenda mahakamani. Kwa hivyo kesi lazima watu wataenda mahakamani, kesi zitaamuliwa. Iwapo mahakama haitakubaliana na wale wanaoenda kotini, bado ule uhuru wa kurudi mahakamani utakuwepo.
Nikuulize, baada bunge limeamua, limepiga kura, Gachagua nyumbani. Imeenda Senate, Gachagua nyumbani. Nafasi ya huko juu, manake umesema sasa baada ya hapo ana nafasi ya kwenda
Mahakamani sasa, Supreme Court.
aende Supreme.
Aha. Lazima kesi isikizwe, ipatikane kama Senate walifanya vizuri, Parliament walifanya vizuri, na ushahidi huko kumwondoa.
Na yeye mwenyewe akiamua, sawa, mmeamua, sitaki kuendelea, wacheni mimi niende nitulie.
Kuna njia ya anaweza resign, sababu kabla impeachment haijapitishwa ana nafasi ya kusema mimi nimejiuzuru.
Okay. Okay.
Kujiuzuru kumaanisha kwamba kuna maana mbili: mimi nakubaliana makosa yaliyosemwa ni ukweli,
Okay.
ndio maana nakubali. Pili, nimesalimu amri kama Saitoti alivyosema kwamba kwa sababu for the sake there comes a time when the country is bigger than Omari, I throw in the towel. Gachagua anaweza fanya hivyo.
What are the political implications? Gachagua ni mwanasiasa, kazi yake ni siasa. Iwapo impeachment itamuondoa, ataondoka kwenye ile ulingo permanently. Kwa hivyo ataweza kuangalia vizuri iwapo ana njia ya kufaulu kumwondoa asiondolewe, basi itakuwa kama, kumbuka tulifanya referendum ya kwanza. Ile referendum ya kwanza 2005, Kibaki na Raila Odinga, Raila alibwaga Kibaki. Alipowabwaga wale, cabinet was dissolved. A new order ilianza na Kibaki. Wakati finance bill ilianguka and cabinet was dissolved. Kama hii impeachment itaanguka, nimekuambia itakuwa earthquake
Nikuulize hivi, umesema kwa mfano kuna implication, kwa mfano ikiwa Deputy President Gachagua atakuwa impeached anawafaulu na iwe hivyo, ukasema kwamba kuna wale wanasiasa ambao wataona kwamba katika hili sisi tumepoteza, manake pia Gachagua na waandani wake.
kabisa.
Gachagua amekuwa akisema watu wangu wa mlima, watu wangu wa mlima, watu wangu wa mlima.
Yes,
Umesema kwamba kuna baadhi ya wale ambao ni wanaharakati pengine wamekuwa wanasimama na Gachagua. Umesema kwamba Gen Z kwa sababu anakashifiwa kwamba yeye pia alikuwa sponsor wao, pengine atasema sasa rasmi wacha niwe patron wa Gen Z.
kabisa.
Lakini itamfaa vipi ili hali siasa za 2027 hata shiriki? Umesema kwamba akiwa impeach inamweka nje ya siasa. Wale watakaomfuata watakuwa wanamfuata kwa manufaa gani?
Wale watakaomfuata Gachagua, unajua wanasiasa ni kama wale wanaangalia ile yule fisi anapomwangalia mtu anapita na amebeba mkono nyama, fisi anasema, "Ah, itaanguka, itaanguka." Kila mwanasiasa ana tamaa. Kwa mfano, kwa Mlima ule atakayeonekana kupiga kura kumuondoa Gachagua, mimi nakwambia 2027 hatapata na kura tatu.
Kweli.
Matiba, tulikuwa hapa 1992, kulikuwa Matiba na Kibaki. Ule aliyepiga kura against Matiba hajawahi kuwa elected mpaka saizi. Kamotho, JJ waliokuwa wanapigia Moi kura hawakuwahi kuwa elected. Kule Luo Nyanza, Tuju, unajua Tuju kila wakati alikuwa pande ya serikali, alikuwa anapinga Raila Odinga, hajawahi kuwa elected. Kwa hivyo siasa za Kenya ni za kikabila. Mlima umewekwa nyuma ya Gachagua. Nakumbuka kwamba zile fedha watu wa mlima wako nazo, nguvu zao za uchumi. Gachagua amelia akisema kwamba si sio mimi natafutwa, ni mlima inapigwa. Ile ngoma ikiingia ingie ndani ya roho, itakuwa kama ile ngoma Ruto alipiga wakati na Uhuru akisema kwamba ni watu wa Rift Valley wanapigwa, na wote walitoka nje wakampigia Ruto kura kila mmoja. Kwa hivyo masuala mazito tunaojiuliza, implication ya hii impeachment 2027 itafika wapi?
Katika kumaliza, tumeona yale yametokea jana, na kwa hakika inaweka taifa katika hali tete, tension inakuwa kwenye taifa, maswala ibuliwa, na umeona Deputy President akizungumza katika hafla mbalimbali.
Mbaya sana.
Tulimuona wakati wa Gen Z, tumemuona katika juzi akizungumza wakati rais ameenda huko akizungumza na watu wa Ford Foundation, tumeona akizungumza. Hawa watu wawili, let's assume all is constant, watatupa maendeleo tukiwacha hii ndoa iendelee mpaka 2027? Sasa tuangalie the practical thing. Tuseme sasa impeachment haipo, rais na deputy wake, is there a problem or there is no problem? Maanake umesema inaweza kuwa ni kisiasa kwamba anaondolewa Gachagua, lakini looking mienendo yao, matamshi yao, hawa watu wako pamoja
Hawa watu wawili, rais na naibu wao, ilikuwa ni makosa kwa Wakenya kuwapa nafasi ya uongozi, na ni makosa, na makosa yale yamedhihirika haraka iwezekanavyo.
hawa, yes.
Miaka 2 tangu wapewe uongozi, hakuna chochote Wakenya wamepata. Airport zimeuzwa za Wakenya, port zinauzwa za Wakenya, NHIF masuala hatujaelewa. Funding model ya education, watoto hawaendi shule. Vitu, cost of living. Swala ukiangalia manifesto ya UDA, hakuna mahali impeachment ilikuwa among zile vitu zilikuwa promised. Ukiangalia vitu zinafanyika sasa, sio zile tuliambiwa watatufanyia. Na ndio nimesema huenda Gachagua akaamua kama Samson. Najua wewe uendi kanisani, mimi huenda kanisani siku moja na nasoma Biblia, soma kifungu kimoja tu kwamba ule Samsoni alipoona maisha imekuwa ngumu alisema zote tutaenda, ile nyumba alileta chini.
Usiniweke hapo.
Gachagua huenda akasema sasa, kwa sababu mimi natolewa, afadhali twende zote nyumbani. Wakati 1974 kulikuwa change of the constitution, wakati ambapo ilisemekana kwamba mzee Jomo Kenyatta alikuwa anazeeka, naibu wake alikuwa anaitwa Moi. Basi Kibaki pande moja, Minister for Finance, Njonjo pande moja, Attorney General. Njama zikafanywa Moi asipate ile kazi. Wakati ilionekana kwamba Kibaki huenda akapata, Njonjo alipitisha sheria kama Attorney General iliyomsaidia Moi kupata uongozi, akitarajia kwamba Moi atakuwa 90 days aondoke, yeye akuwe rais. Moi alikaa miaka 24. Siasa kwa siku moja ni kitu kubwa zaidi. Inaonekana Gachagua saa hii hako kwenye fujo, ako kwenye makaa. Lakini kumbuka hii process itoke National Assembly, iende Senate, itoke Senate, iende mahakamani, it can be a long time. Some momentous happenings can happen now. If they happen, zile ambazo za Mungu jui, Gachagua atakuwa rais. What happens?
Tuachie hapo.
Hayawi hayawi, mara nyingine huwa.
Tuyasubiri. Umesema ni mchakato wa kikatiba, umesema ni mchakato wa kisheria. Tuna bunge, tuna senate. Sisi wa Kenya letu jicho. Na umesema kwamba wamesema kuna public participation, tutaongoja waseme itafanyika vipi na itafanyika wapi. Wakituambia tutawaambia Wakenya. Nasema asante wakili.
Asante, nashukuru.
Kimbia. Na
Radio Citizen.
Radio.